The county as a whole has really embraced this.
Baadhi ya wafanyabiashara wa biashara ndogo kaunti ya Kisumu wameeleza wasiwasi wao kuhusu kupitishwa kwa mswada wa kudhibiti utumizi wa bidhaa ya tumbaku bila kufanyiwa marekebisho. Wafanyabiashara hao wamesema mswada huo ambao tayari umewasilishwa kwenye bunge la Seneti una vipengee tata vinavyofaa kupigwa msasa kabla ya kupitishwa, ikiwemo kuongezwa kwa ushuru pamoja na leseni za kuendesha biashara hizo.
Tobacco Control Amendment Bill 2024 fails to put in consideration the welfare of business by introducing new licenses provision which feel unnecessary and cumbersome, and whose main outcome will be harassment of small business like us.
We want to address the issue of banning all flavors. This leads to, you are like taking us back to tobacco, because when you ban the flavors, you're taking us back to tobacco because you're not acknowledging that this is a different product altogether. Yeah, the nicotine pouches are different from tobacco products. We have a powerful, extremely powerful cabinet secretary who can just wake up one day and decide they want to ban some products without consulting the stakeholders involved.
Na mtazamaji, kufikia hapo wanatamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.